Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 23, siku ya Jumapili. Tunaendelea na mfululizo wa masomo haya na hili ni somo la 9 linalosema pambano la ulimwengu mzima. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema adui ndiye aliyetenda hivi. Soma Mathayo 13 aya 24 hadi 27. Mfano huu unatusaidiaje kuelewa uovu katika ulimwengu wetu? Yesu anasimulia kisa cha mwenye konde ambaye alipanda mbegu nzuri tu katika konde lake. Hata hivyo, magugu yakamea katikati ya ngano. Baada ya kuona hivyo, watumishi wa mwenye nyumba wanamuuliza, "Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?" Mathayo 13:27. Hilo ni sawa na swali linaloulizwa mara nyingi leo kuhusu tatizo la uovu. Ikiwa Mungu aliumba ulimwengu ukiwa mzuri kabisa, kwa nini kuna uovu ndani yake? Soma Mathayo 13 aya 28 hadi 30. Kwa kuzingatia maelezo ya Kristo katika Mathayo 13 aya 37 hadi 40. Hili pia linafafanuaje zaidi asili ya pambano la ulimwengu mzima? Bwana anajibu swali la mtumishi wake. Adui ndiye aliyetenda hivi. Mathayo 13:28. Baadaye Yesu anamtambulisha yule azipandaye zile mbegu njema kama mwana wa Adamu, ambaye ni Yesu mwenyewe. Mathayo 13:37, na anaelezea kwamba konde ni ulimwengu. Mathayo 13:38, na adui aliyepanda magugu ni Ibilisi. Mathayo 13:39, akieleza dhahiri pambano la ulimwengu kati ya Kristo na Shetani. Kwa nini kuna uovu duniani? Uovu ni matokeo ya adui, yaani Shetani, anayempinga Bwana. Adui ndiye aliyetenda hivi. Mathayo 13:28. Jibu hili hata hivyo linaibua swali la ufuatiliaji. Wataka twende tukayakusanye? Kwa maneno mengine, kwa nini tusiung'oe uovu moja kwa moja? La, Bwana anajibu, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue pamoja hata wakati wa mavuno. Mathayo 13:29 na 30. Linganisha na Marko sura ya 4:29. Kulingana na mfano huu, hatimaye Mungu atakomesha uovu, lakini kuung'oa mapema kunaweza kusababisha uharibifu usioweza kurekebishwa unaodhuru wema. Ni zipi baadhi ya hatari katika kutafuta kung'oa magugu kutoka katikati ya ngano sasa? Wakati huo huo, kwa nini hili halimaanishi tu kuupuuza uovu tunaokabiliwa nao? Hii ni Februari 23, mada ikisema adui ndiye aliyetenda hivi. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.